Atukuzwe Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, kwa wema wake na fadhili zake ambazo tumetupa tena. Kumekucha asubuhi ndani mwa kipindi kizuri sana, Kisima cha Matumaini. Nahodha wako hapa Mathew Ndeva, sauti ya kifalme. Bwana ametulinda, ametusaidia. Tumeona tena siku nyingine nzuri ya kupendeza kabisa. Unapoenda Facebook yetu Radio Fortune Africa page yetu, unatupata live na Bwana anatenda makubwa kabisa. Mbali naye pia unapoenda katika Google to Radio Fortune Africa, unapata pale app ambazo zina link nzuri kabisa. Ingia ndani, sikiliza redio yetu na Mungu atatenda makubwa kabisa, maana tunakuwa kwa kasi sana tena sana duniani. Pia mbali na hayo, unapoenda tena YouTube yetu unatupata pale katika sehemu iliyo nzuri kabisa, na pia unapata pale ujumbe wetu siku zote, jinsi Bwana anatenda makubwa na jinsi Bwana anatuonekania. Asante na karibu. Neno la matumaini asubuhi ya leo. Kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema hivi, Mwanzo mlango wa kwanza, mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akatenga nuru na giza. Akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Siku ya kwanza ikawa imetimia. Amen. Mwanzo. Huu ni mwanzo wa mwaka, mwanzo kabisa. Mwaka wa 2025, mwanzo wa mwaka. Angalia jinsi Bwana ametusaidia, angalia jinsi Bwana anatupigania, angalia jinsi Bwana anatupa uwezo na nguvu za mwanzo. Maana Bwana ameona mwanzo huu tuwe wa baraka tele kwetu. Natangaza katika habari za mwanzo, Bwana akusababishie vitu vikubwa katika dunia hii. Yeye ndiye muumbaji wa mbingu na nchi, na vyote vijazavyo nchi na mbingu vi mikononi mwa Mungu. Vitu vyote alipoamka akasema, na tuwe na siku ya kwanza, akaifanya umwanzo wa kwanza. Kila wakati tunapofika kuanza mwanzo, huwa tumemaliza mwisho wake. Lazima tumalize mwisho ndio tuanze mwanzo, na mwanzo wetu tunahitaji upya katika umwanzo wetu. Na Bwana afanye mwaka huu kuwa mwanzo wa upya wako. Bwana akusababishie mwanga, akusababishie nuru yako na nyota yako ikaangaze. Bwana akatenge giza kutoka mbele zako. Wawezekana ulitembelea kwa giza kwa miaka, leo ni mwaka wa mwanga wako na mwaka wa taa yako kuwaka, na ni mwaka wa baraka zako, ya kwamba Bwana akuangazie, Bwana akuonekanie, Mungu Baba akuzingire, na nguvu alizonazo katika nguvu za Roho zikuandame. Maana hapo mwanzo Mungu alifanya mbingu na nchi, ndiye muumba mbingu na nchi. Asimame na wewe katika safari zako za mwaka huu, na mwanzo wako huu wa baraka mpaka tutakapomaliza mwaka huu. Nasema ya kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa kazi, na kazi ndiye aliyeifanya ya kwanza. Kwa kazi ya mikono yake vitu vyote vikang'aa. Dunia ilikuwa tupu, lakini Bwana aliijaza dunia. Dunia ilikuwa imejawa maji, aligawa maji toka katika nchi, akapeleka baharini, tukawa na nchi kavu na tukawa na bahari. Huyo Mungu hajawahi badilika. Katika taswira ya kiroho, Bwana akusaidie, akupe uwezo, agawanye ubaya utoke kwako, leo baki na uwema. Bwana agawanye maadui waliokuandama miaka yote, leo akupe marafiki watakaosimama naye katika safari. Mwaka huu ni mwaka wa baraka zako. Tutangaza ya kwamba katika umwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu aumbe vitu vipya ndani yako, akuumbie taswira mpya, akuumbie mawazo mapya, akupe neema ya kusonga katika hatua zingine zilizoinuliwa, hatua za Mungu wa Israeli. Akupe kibali cha ajabu na neema ya ajabu katika kile utakalolifanya na kulitenda kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. Nasema kibali cha Mungu kikuandame, wema wa Mungu uwe na wewe, neema za Bwana zikujaze, njia zako zifanikiwe na kufunguka, kibali cha Mungu kikuandame. Na mwaka huu leo Bwana akufanye kuwa kichwa wala si mkia. Bwana akutende jambo jipya. Mwaka huu ni mwaka wa baraka zako. Tunapoanza umwanzo leo tarehe 7, Ya kwamba Bwana akupe kibali cha kuzunguka katika siku ya saba, na kuta zote zilizopangwa na adui zianguke, kuta zote zilizosimama kinyume na wewe kianguke, na Bwana atembee na wewe. Huu ni mwaka wako, na katika mwanzo huu Bwana aondoe giza, akupe mwanga. Katika mwanzo huu Bwana akupe nuru yako. Katika mwanzo huu Bwana afanikishe njia zako, na chochote utakachokifanya kifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mlinde mtumishi wako popote alipo, muhifadhi, mpe kibali cha umwanzo, umuinue na kumtenda mema. Baraka zimwandame siku hiyo ya baraka kwake, siku zote atakapoondoka akienda kazini, uende na yeye. Ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asante msikilizaji wetu popote ulipo, pia unaweza simama na kituo hiki kuaja kununua transmitter ili tuweze kuweza kutamba tena sehemu ya pili tunaiita FM. Tuna mamilioni ya watu tunatamani kuwafikia. Tuna imani na kwa ndoto yetu tulio nayo na maono tulio nayo tunaamini yatatimia, maana Bwana ametuunganisha na wewe katika mitandao ya kijamii. Kichache utakachotumia ni baraka kwetu. Simama nasi na Bwana akutende mema. Ya till number ya Radio Fortune Africa ni 4561468, 4561468. Na Bwana akubariki, akutende mema na akuinue kabisa. Asante na shalom, na uwe na siku ya baraka tena ya kuinuliwa. Jina langu ni Mathew Ndeva.